Hakika ninaposimama mbele zako ninajua kwamba hili na hili umenitendea. So nina sababu maalum ya kusimama hekaluni na kumsifu Bwana. What do you have that you can praise the Lord for? Bwana asifiwe. Na kama hauna kitu cha kumsifu Mungu tangu mwaka uanze, then go back to your drawing board, uanze kuuliza shida iko wapi? Ni Mungu hatendi? Ni wewe huombi sawa sawa? Ni mchawi amekufunga? Ama ni kitu gani hiki ambacho kimefanya lile jambo halijakamilika? Mchungaji, basi tu.
Verse 2 inasema, E nafsi yangu umhimidi Bwana,
E nafsi yangu umhimidi Bwana,
wala usizisahau fadhili zake zote.
Bwana asisahau fadhili zake. Bwana amekufadhili kwa njia gani? Bwana amekuwezesha kiwango gani? Yaani kuna vitu ambavyo Mungu anafanyia wanadamu na wanadamu wamekuwa watu wa kusahau kila wakati. Bwana asifiwe. Unaangalia unaona hii ni nguvu yangu, unaangalia unaona kwamba labda nimepata kazi, hii ni experience yangu, unaangalia unaona kwamba labda nimefanya kujenga sababu ya mfuko wangu, unaangalia labda nimepeleka watoto shule kwa sababu ya kazi ambayo nafanya. These are just the benefits that the Lord has given you, and you have every reason to go before the Lord and tell the Lord, I'm thanking you because of this benefit that you have rendered unto me, because you are not so special. Kuna watu ambao wanataka watoto na wasomeshi, wanataka school fees haipatikani, wanataka kujenga hawajengi, wakianza mijengo haishi, inakaa katika hali ya kusita sita. Bwana asifiwe. So every benefit that the Lord gives you, you have to take an opportunity to thank the Lord always. Ambia Mungu, hii ndiyo fadhili ambayo umenipa, umeniwezesha kufanya jambo fulani. Nafsi yako lazima iwe radhi kumshukuru Mungu kila wakati. Wanadamu wengi wamekuwa ya kwamba hawamshukuru Mungu. Wameona kila kitu ni kawaida. Wanapoamuka ni kawaida, wanapoenda kazi na kurudi nyumbani ni kawaida. Lakini jua wengi huenda kazi na wanakosa kurudi nyumbani. Praise God. So any benefit that the Lord renders unto you, you need to praise the Lord, you need to pray to the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo hii watu wengi hawajakunywa chai, wewe umekunywa chai. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunafundishwa hapa jana, kuna mtu anaweza kunywa strong tea mpaka mdomo yake izoee strong tea, labda ikikunywa chai ya maziwa haitesti. Bwana asifiwe. Yaani umekunywa strong tea mpaka umekuwa mtu wa strong tea. Haleluya. Kuna watu hata strong tea peke yake hawajapata. Na wewe umekunywa chai, umesimama mahali hapo. Unafaa kushukuru Mungu kwa yote ambayo amekupatia mchana wa leo. Utakuta wengine walilala jana hawajaamuka. Magonjwa yamekuja usiku from nowhere, yakawalaza chini. Wewe umeamuka. God has given you a benefit of life. You have to thank the Lord every time. Pastor, umefika wapi?
Verse 3 inasema, akusamehe maovu yako yote,
Bwana anakusamehe maovu yako. So lazima usifu Mungu kwa kusamehewa makosa yako.
akuponya magonjwa yako.
Na Bwana pia anakuponya magonjwa yako. Haleluya. Kuna watu wanapogonjeka hata hospitali hawaendi. Mama yangu wakati mmoja akanifundisha ya kwamba kuna wakati unajifunza kugonjeka kama umbwa. Maana umbwa akigonjeka, msamaria mwema asipopatikana wa kumsaidia hawezi akasaidika. So Mungu amekuponya magonjwa, haujakula chochote dawa, umeishi tu katika hiyo hali na Mungu amekuwa pamoja na wewe. Kwa nini usimshukuru Mungu? Haleluya. Niko nataka karibu mbili ama tatu. Bwana asifiwe. Alafu naleta mchungaji. Haleluya. So wakati gani ambapo ulikuwa umegonjeka na ulipokuwa umegonjeka hata hukuenda hospitali, nani aliyekuponya? Ni babu yako ama ni nani? Bwana asifiwe. Ni Mungu aliyekuponya. So kila wakati lazima umshukuru Mungu unapopita katika kipindi cha magonjwa, alafu unakuta kwamba hujaspendi pesa mingi na Mungu naye amefika mahali amekuponya. Praise God. Mimi have been sick for more than 5 years, mguu wangu ikiniuma. Lakini huwa sishtuki. Hata nikisimama hapa hutajua mguu wangu unaniuma. Na tena sitaki mtu ajue. Nataka Mungu mwenyewe ajue, kwa sababu Zaburi ananiambia kwamba Mungu peke yake ndiye atakayeniponya. So kwa nini niende mbele ya mwanadamu niambie mwanadamu ya kwamba niko hii, niko hii, niko hii?
Paulo alikuwa na mwiba katika mguu, lakini haikumzuia kufanya kazi. So ninapoteseka mguu wangu, najuaga kwamba hiyo ni mapito tu ambayo napita. Na huwa nashukuru Mungu kwa sababu ingawa nimekuwa katika hali ya maumivu, sijawahi lala chini. Sijawahi kosa kuja kanisani kwa sababu nimegonjeka, sijawahi kosa kwenda kazi, sijawahi kosa kwenda safari zangu. Why? The Lord is on my side. And Zaburi 103 aniambia kwamba lazima nikamshukuru Mungu aniponyaye magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani wakati nimekuwa huko last weekend ndio nimesikia stories za watu nyumbani. Yaani Pepe Mr. Leo, wakati nilianza kujenga nyumba yangu ya permanent, ati wengine wakasimama akasema, wakati mke wangu alianza kugonjeka mkono, wakasema ati pastor ameingia kwa Illuminati, amepewa pesa, sasa anataka kusacrifice mke wake. Yaani Bwana asifiwe. Sasa wakanena mambo mapotofu, lakini wapi? Mke wangu aligonjeka ndio miaka kadhaa, lakini amepona saa hii. Bwana asifiwe. That's why Zaburi hii hunitia nguvu. Bwana hutuponya katika magonjwa yetu pasipo msaada ya mwanadamu. Mwanadamu akuchukia asikuchukie, Mungu kama ameamua kukuponya atakuponya. Basi itafika wakati wa wewe na mimi kushukuru Mungu kwa ajili ya hiyo magonjwa. Haijalishi wamesema nini, wamekuroga, haijalishi wamesema kwamba umeingia katika dini gani, haijalishi wamesema kwamba umepita wapi. Bwana akikusudia kukuponya, wakatae wakubali, anaenda kukuponya. Hata pasipo kwenda hospitali utapona kwa jina la Yesu. Praise God. So don't look at what human beings are saying about you. Don't listen to what they are commenting about you. Focus on the Lord, on his cross. Na Mungu naye aenda kukuponya magonjwa yako. Usiangalie mwanadamu anakuambia oh, amepita katika njia gani, onokado kuwasijui kakolwaje tawe. Angalia Mungu anayeweza. Praise God. Then verse 4.
Verse 4 inasema, aukomboa uhai wako na kaburi,
Bwana ukomboa uhai wako kutoka kwa kaburi,
akutia taji ya fadhili na rehema.
na pia atakutia taji ya fadhili na rehema. Praise God. Can you remember the time you are very sick? Mpaka watu wakuja wakasema kwamba huyu mtu vile tumeona haishi. Bwana asema kwamba Bwana ndiye aliyekomboa usiingie katika kaburi mapema. Bwana ndiye aliyekuamsha katika ile kitanda akakupa uhai. Mke wangu alipogonjeka, kuna shemeji yangu alitoka kwao akakuja akasimama kwa mlango na akamwambia ati hii nyumba inanuka tu maiti, mama utakufa. I'm thanking the Lord why? Mungu alimtoa akakataa, hakuingia katika kaburi, angali anaishi mpaka leo. So lazima nishukuru Mungu kwa sababu gani? Mungu amekuwa upande wetu na upande wake. So zaburi hii hunipa moyo. Bwana, maana Bwana alikataa asiingie katika kaburi mapema. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ajali ngapi nilikuwa nazo? Nilikuwa na ajali ya mwisho hatari sana nikiwa form 4. Tulipokuwa tunatoka field trip kule Nzoia Sugar Factory. Shule yetu ilikuwa inaitwa Kiwayo Boys. Kama umeenda pande ile, tukakuja tukafika pale sokoni inaitwa Matete. It's just 1 kilometer from hiyo sokoni. So tulipokuwa tumepanda school bus ikifika, na dereva ambaye alikuwa ametubeba hakuangalia mbele. So yeye alikuja na akakata hiyo gari. Na kumbe gari ilikuwa imetoka zaidi ya Kakamega inaenda pande ya Webuye, pande ya Kaburengu, na ikawa speed. So ilipoingia katika school bus, school bus iliweza ku lose control na ikaanguka. Na ilipoanguka, yani ilikuwa mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tumevaa nguo za white, lakini kila mtu alifika shule kama ako na red, haikuwa white. So tukafika shuleni, watoto wengine walibebwa the spot wakapelekwa hospitali, lakini sisi wengine tulijikaza, tulijitia moyo. Tukatembea, tukafika shule, tukaenda kulala. Na tulipoenda kulala, I don't know what happened, lakini the following day saa 9 jioni nilijipata Lugulu Mission Hospital. Bwana asifiwe. So vile nilifika huko sikuelewa, lakini the following day ukatae ukubali, Ilikuwa Lukulu. Lukulu kutoka kule kwa hiyo shule mita karibu ni Kantejo, ni kilomita si karibu. Lakini nilipata pale nikawa nimelazwa kule. Na Mungu ni nani? Ilipofika masaa saa 3 usiku nikatembelewa na mwanadada. Kumbe mwanadada yule ni daktari, na daktari yule pia anatoka kwetu. Akanijua na akawa ananifananisha. So akawa ananiuliza ndugu, alitaka apigie watu wa nyumbani simu, lakini akawa na wasiwasi, naweza pika na kumbe si yeye. So wacha ningoje. So nilipopata nafuu, then tukashauriana na yeye. Then nikamwambia hata usipigie mamako ama mzazi nyumbani, just call my sister. Maana my sister alikuwa anaishi pale inaitwanga Jereko, inaitwaje Kakoi Kona, Kaprasi kule. So akampigia simu na akakuja. Na ujue nilikaa kwa hospitali 2 weeks, na from the hospital tulienda kufanya mtihani ya form 4. Bwana asifiwe. Na mimi ni nani? Mungu akiwa upande wako. Bwana asifiwe. Hakuna chochote ambacho kinaweza kuzuia. When the Lord is on your side, lazima atakupa kitu cha kumshukuru Mungu wakati mmoja. So wanaangalia nikijua kwamba Mungu aliyesimama na mimi akakataa nisiingie katika kaburi wakati ule, anasimama na mimi na ninaamini ya kwamba nitakufa tu kifo ambacho Mungu amenipangia. That's why I'm very confident katika mambo yangu. Hallelujah. Praise God. Nisomee mstari wa mwisho verse 5. Alafu tuchukue nafasi ya maombi sasa.
Aushibisha mema uzee wako,
Mungu anashibisha wema uzee wako,
ujana wako ukarejezwa kwa tai kama tai.
ujana wako ukarejeshwa kwa tai. Bwana asifiwe. Yaani wazee katika nyumba ya Mungu, Mungu anasema kwamba aenda kurejesha wema katika uzee wenu. Bwana asifiwe. So wewe ambaye ni mzee katika hii kanisa, ujua kwamba Mungu anasema kwamba anaenda kurejesha wema katika miaka yako ambayo imeisha, na pia wewe ni kijana, Mungu anaenda kukutia nguvu upya, ukapae juu kama tai. Bwana Yesu asifiwe. So unaporukaruka usikia kwamba ni nguvu zako. Kama ni kijana, ni Mungu amekutia nguvu, si kwamba umekula githeri mingi na madodo. Hapana, ni Mungu amekutia nguvu, ni Mungu amekusimamisha, ni Mungu ambaye amekupatia hizo nguvu za kutenda kazi. Na wewe mzee, unapopokea wema usiseme ya kwamba wewe ni mzee sana, uko na experience. Hapana, ni Mungu ambaye amekupa hii wema. Wazee wengine hawana adabu, wanasema mimi nimestruggle sana, nimeinvest sana, nimeweka pesa zangu mingi katika jambo fulani. So the things that I'm eating are my own benefits. No, these benefits are coming from the Lord, and because they are coming from the Lord, from the first verse ambayo tumesoma, you have to praise the Lord. You have to tell the Lord you have done this. I am an old man, you have given me energy to serve. There are a lot of old men sitting idle and others doing their own fun things. So being in the church is not by accident. The Lord has enabled you to be here. Bwana Yesu asifiwe. So wewe unafikiria Reverend Jacob asikokuwa kanisani ati ni mambo gani? Watu wa kwao wangapi wako kanisani? Wewe unafikiria kwamba Mr. Simon kuwa kanisani, watu wa kwao wangapi leo hii labda wako kanisani? Haleluya. Mr. Emmanuel, watu wa kwenu wote wako kanisani asubuhi? Hawako kanisani. So wewe usije ukafikiria kwamba ni jambo la kawaida. Ingekuwa saa hii Reva angekuwa na katika hiyo dini nyingine, angekuwa anatembea kwa sokoni akaimba mbwachange mbwachange. Yes. Yaani anamsifu Mungu na hiyo wimbo. Bwana asifiwe. Sababu alikuwa upande ule mwingine. So anapokuwa mahali hapo namshukuru Mungu kwa sababu Mungu alimtia nguvu kama mzee akamwezesha kufika kanisani kumwabudu Mungu. Wewe simama kwa miguu yako. Bwana asifiwe. Utaanza kusema oh, nimefanya nini? Ndugu, nataka upitishe hao watu katika kipindi cha hatari cha maombi. Alafu ikifika saa 3 mwalimu amekuja, Aanze kwa achukue nafasi yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka uchukue nafasi yako, relax mahali ambapo huko. Tunataka kuingia katika kipindi cha maombi, na ndugu anapokuongoza katika kipindi cha maombi, na wewe ufuata maagizo yake, na uende mbele za Mungu, ambie Mungu jambo atakalokuwa na kuelekeza juu yake. Welcome brother.
Kwa hivyo asubuhi ya leo maandiko yamepita, yamekuwa akizungumzia kuhusu Thanksgiving. Kuna mengi ambayo Bwana amefanya katika maisha yetu, lakini sisi wengi wetu tumekuwa tu watu wa kulalamika. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka tufanye tu maombi ya shukurani mbele za Bwana kwa yote ambayo Bwana ameweza kuyatenda katika maisha yetu. Nataka tuinue sauti yako asubuhi ya leo, waambie tu Bwana ni asante, kwa sababu kuna mengi sana ambayo Bwana ameyatenda na kuna yale ambayo anaenda kuyatenda. Kwa hivyo asubuhi ya leo ambie tu Bwana ya kwamba ninakushukuru kwa yale ambayo ametenda. Unamshukuru kwa sababu ya uzima ambayo ameweza kukupa. Mshukuru tu Bwana kwa sababu kama hangekuwa yeye, wengi wetu angekuwa mahali tulipo, wengine wetu ingekuwa tumesahaulika. Ni kwa sababu ya jamii ambayo anatoka ndani, ni kwa sababu ya hali ambayo anazipitia. Wengi wetu ingekuwa tushakata tamaa, lakini kwa sababu Bwana yuko upande wetu, kwa sababu fadhili zake ziko pamoja nasi, kwa sababu rehema zake zimekuwa zikituongoza. Asubuhi ya leo nataka tumwambie tu Bwana ni asante, ni kwa sababu ametupa kibali cha kujongea miguuni pake asubuhi ya leo. Ametupa kibali cha kumwabudu, ametupa kibali cha kumwinua, ametupa kibali cha kuishi tena, ametupa kibali cha kuiona siku hii ambayo ni siku ya baraka katika maisha yetu, ambayo ni siku ya furaha katika maisha yetu, ambayo ni siku yenye furaha ambayo hatungeweza kuipata mahali pengine kama si mbele za Bwana, kama si huyu Mungu kutupa kibali, kama si huyu Mungu kututetea. Wengine wetu tulikuwa tumetupwa katika shimo la kusahaulika, tulikuwa tumezikwa katika makaburi, lakini Bwana ametupenda. Bwana akatupa neema ya kuiona siku hii, ya kuona baraka hizi, ya kuona nafasi hii. Ni vyema tukamshukuru Baba, tunakuinua ni kwa sababu wewe ni mwema katika maisha yetu. Ni mengi Baba umeyatenda katika maisha yangu mtakatifu, aliposa kwa nafasi hii ninachukua Baba kukuabudu, ninasimama Jehova kukuinua, kwa maana wewe ni muweza katika maisha yangu. Jehova umenilinda katika maisha yangu, umenipigania, ukanipeleka katika hatua nyingine, ukanipa kibali cha kutukuza, ukanipa kibali cha kuinua. Nami asubuhi ya leo ninakupa sifa na ibada, ninakupa sifa na maabudu, ni kwa sababu Baba unastahili. Umenipa uzima Bwana asubuhi hii, umelinda Baba moyo wangu, umenipa kibali katika kila mahali, umebariki kazi ya mikono yangu, umebariki nitokapo na niingiapo, umenibariki mjini na mashambani. Na Baba, ndiposa asubuhi ya leo nataka nikuinue Bwana, ni kwa sababu umekuwa mwaminifu katika maisha yangu. Kwa lolote Baba nimeweza kuomba, wewe umeweza kuyatenda, wewe umeweza kunisimamisha, umenitia moyo Bwana, umenitia moyo katika magumu, umenitia moyo katika kila hali, umenipitisha katika milima na mabonde. Ndiposa Bwana asubuhi ya leo ninasimama kukushukuru, ninasimama kukuinua, ninasimama kukupa sifa Bwana na ibada zote asubuhi ya leo, ni kwa sababu Bwana wewe unastahili kuinuliwa na kuabudiwa, unastahili kutukuzwa Jehova, ni kwa sababu ni wewe tu mwenye nguvu. Niliyekuomba uzima Bwana, ukanijalia na kila kitu. Nilikuomba neema Bwana, ukanijalia na upako, ukaachilia damu yako ili mwaka msalabani inanilinda popote nitokapo na popote niingiapo. Bwana u pamoja nami, umenilinda kila mahali, umeachilia malaika wako wakawa pamoja nami Mfalme. Ndiposa asubuhi ya leo Baba ninakuhimidi wewe, Baba ninakuinua, umenitenga mbali na maovu,
Israeli, ni kwa sababu wewe ni Bwana katika yote, Mfalme, unabaki kuitwa Mungu katika yote. Jehova, unabaki kuitwa Bwana. Sina jina jingine la kuabudu ila ni lako, sina jina jingine la kuinua ila ni jina lako, jina lenye sifa, jina lenye maabudu. Baba, uliponya magonjwa yako yaliyokuwa ni sugu katika maisha yako, lakini wewe ukasimama Bwana, ukanipea uponyaji, ukanilinda e Bwana, ukaleta furaha moyoni mwako, ukaleta furaha katika familia yako, umenilinda e Jehova, ukanipa amani katika nyumba yako, ukanipa upendo e Mfalme wa Israeli, umelinda jamii yangu e Bwana, ukatupa nguvu Bwana, ukatupa mamlaka ya Yesu. Aliposa asubuhi e Jehova, unasimama kukutukuza, ninasimama kukuinua, ninasimama kukuinua. Umemkemea adui katika maisha yako. Aliposa Bwana asubuhi ya leo, ukaachilia ulinzi wako, licha ya kwamba waliinuka, lakini Bwana ukawatawanyisha katika njia saba. Walipoinuka kunivamia, wewe Bwana ukasimama, ukawa mlinzi katika maisha yako. Umenitetea kila upande, umenitetea kila mahali, umenizingira kwa damu yako, umenizingira kwa damu yako, umenizingira kwa Roho wako, ukaachilia nguvu zako, ukaachilia upako ndani mwako. Nami Bwana siku ya leo ninashuhudia ukombozi wako, ninashuhudia ushindi katika maisha yako, ninashuhudia ushindi katika nyumba yangu Bwana. Umenifungulia malango yaliyoonekana kufungwa, ukanipa neema Bwana katika kila upande. Nilipogonga e Jehova, ulisimama ukafungua, ulisimama ukanielekeza, ulisimama ukanishindia vita vilivyoinuka kinyume na mimi Mfalme. Wewe ulisimama e Bwana na ukanitetea Bwana, ulisimama mwenyewe ukanipigania Bwana, ulisimama mwenyewe ukanishindia Bwana. Mahali kulipofungwa uliachilia neema na njia ikapatikana katika mapigo yote. Baba, umekuwa pamoja nami katika mapigo yote. Ee Bwana, umenishindia katika mapigo yote. Bwana, umenineemesha ukanitia nguvu Bwana. Nilipopoteza tumaini, wewe Bwana ulisimama ukarejesha tumaini katika maisha yako, ukarejesha tumaini katika familia yako, ukarejesha tumaini katika moyo wako. Ndiposa Bwana asubuhi hii ninasema tu ni asante, kwa maana wewe ni muweza, umenitendea mambo makuu, umeniwezesha Bwana, umeniwezesha Jehova, umenipigania vita vikali katika maisha yako, katika boma letu. Baba, umetushindia na ukatusimamisha. Alipokata tamaa Bwana, ulishuka mwenyewe ukaleta Bwana nguvu zako zikaenea katika maisha yako. Ndiposa asubuhi ya leo ninaona ukuu wako, ndiposa asubuhi ya leo ninasherehekea ufanisi ambao Bwana umenipa, ninasherehekea nguvu ambazo Bwana umenipa. Maana wewe ni muweza katika yote Jehova, wewe ni Bwana unayeweza yote, unayeweza yote. Roho wako Mtakatifu amekuwa akiongoza kila upande Baba, ukaachilia mafuta juu yangu Mtakatifu. Na siku ya leo Bwana, sikustahili neema, lakini kwa sababu ya upendo Baba ninatembea, ninashukuru jina lako, ninashukuru Roho wako, kwa maana amekuwa pamoja nasi, ameniongoza Bwana, ukaniinua Baba katika viwango vya juu. Na siku ya leo Bwana, ninashukuru kushuhudia uwepo wako na nguvu zako katika maisha yangu. Ninashuhudia ufanisi ambao Bwana umenipa katika huduma wangu Jehova, ukanilinda Bwana,
Za Bwana, umeuleta ujana wako ukalinda Bwana, na huduma ulionipa Bwana umekuwa kimbilio na tegemeo maishani mwako, umekuwa kiongozi na ukanisimamisha Bwana, licha ya magumu na mepesi, wewe umekuwa pamoja nami, licha ya changamoto kuinuka, wewe umekuwa pamoja nami, ukaniongoza kila hatua, ukaniongoza kila hatua, na wakati wa Bwana wa mabwana, ninakushukuru Jehova, ninakushukuru Bwana, ni kwa sababu wewe ni muweza, ni kwa sababu unastahili sifa na maabudu. Ukazipokee dhabihu zetu, ukazipokee asubuhi ya leo. Hatuna la kunung'unika, ila kukurudishia shukrani. Tunakutukuza Bwana, ni kwa sababu ya Baba umeinuliwa juu sana, juu ya kila ngome na mamlaka mfalme.
In the name of Jesus. In the
Wewe ni muweza Bwana, wewe ni muweza Bwana, bila wewe hatuna mwingine, bila wewe hatuna mwingine, bila wewe hatuna mwingine. Una uwezo Bwana, hatujaona mwingine aliye na nguvu namna hii, hatujaona mwingine aliye na upendo namna hii, hatujaona mwingine anayetuinua namna hii. Wewe Bwana umetusimamisha ukatuelekeza Bwana, na tunakushukuru kwa maana wewe ni muweza. Tunakushukuru asubuhi ya leo ni kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetupa Bwana ya kuliabudu jina lako, ambayo umetupa Bwana ya kulitukuza jina lako. Tunakushukuru kwa ajili ya watumishi wako ambao Bwana umetupa ili wakaweze kutuhudumia, wakaweze kutulea. Baba, tunakushukuru ni kwa ajili ya Bwana ya waanzilishi wa huduma huu uliyewapa maono ya kuanzisha Bwana huduma huu Baba, ili tukapokee baraka kupitia katika mikono yake. Tunakushukuru Jehova ni kwa ajili ya jamii yake ambayo Bwana umeilinda, ambayo Bwana umeisimamisha, ambayo Bwana umeelekeza. Asante kwa ajili Baba ya jamii ya Archbishop ambayo Baba umempa neema ya kusimama na kusimamisha huduma huu. Tunakushukuru Bwana ni kwa ajili ya wachungaji wa kanisa hili Bwana, ambao Baba unazidi kuachilia mafuta juu yao Mtakatifu, ambao Bwana umewainua katika viwango vya juu. Nasi asubuhi ya leo tunajivunia na kusherehekea, kwa maana Baba ni wa baraka katika maisha yetu. Baba, asante ni kwa sababu ya madhabahu haya ambayo Bwana umeyainua, yao ya baraka kwetu, yao ya baraka kwetu, yamekuwa ni ya baraka ya kutuelekeza na kutusimamisha. Tunakutukuza. Asante Mtakatifu, ni kwa sababu umetupa maeneo haya, ukatupa Bwana utawala wa maeneo haya. Tunakushukuru kwa maana Baba tuna kibali cha kumiliki anga la haya maeneo kwa nguvu na uwezo ambayo Bwana umetupa, kwa nguvu na uwezo umetupa kibali cha kutawala kila falme ambayo tawala maeneo haya. Nasi Baba ukasema katika maandiko ya kwamba umetupa umoja, nasi tunashukuru, nasi tunashukuru, nasi tunashukuru Baba, tunashukuru Baba, tunashukuru kwa maana tunatawala, kwa maana unatawala katika moja wao, kwa maana unatawala katika moja wao, kwa maana unatawala kila anga moja wao, kwa maana unatawala kila wafalme moja wao, kwa maana unatawala kila wakuu moja wao. Baba, nasema asante, tunakutukuza na kutukuza, tunakutukuza na kutukuza kwa sababu ya uwezo wako Baba, tunakutukuza kwa neema hii ya kipekee na tunuku ya kipekee Baba,
Tunakutukuza Baba, tunakushukuru kwa maana umekuwa nasi, kwa maana umetupa neema hii. Tunakuinua Bwana, tunakuinua Bwana. Asante ni kwa ajili ya kila nafsi ambayo Bwana umeipa nafasi ya kujumuika katika ibada hii. Baba, sio kwa uwezo wao, bali umeua mwenyewe katika nguvu zao, ukawaelekeza Bwana, ukawapa neema hii.
Unastahili Bwana, pokea sifa zote, pokea sifa zote.
We worship you and we glorify your name. Maana unaweza, unastahili Bwana.
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna, sijaona Baba,
Sijaona kama wewe
Baba una nguvu namna hii,
sijaona kama wewe
una nguvu namna hii, sijaona,
sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe
una nguvu namna hii, sijaona,
sijaona kama wewe
Baba una nguvu namna hii,
sijaona kama wewe
una nguvu namna hii, sijaona kama wewe wainua namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe watakasa namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona,
sijaona kama wewe
Bwana
una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii,
sijaona,
sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe
una nguvu namna hii, sijaona,
sijaona kama wewe
maisha yetu
una nguvu namna
Asante kwa sababu unastahili sifa na maabudu za mioyo zetu. Nasi asubuhi ya leo tumekuja kukuinua na kukupa sifa, e Bwana. Tunakuomba kwa moyo mnyenyekevu ya kwamba mfalme wa Israeli ukashuke na ukapokee sifa za wanao Jehova wanapokuabudu na kuinua asubuhi ya leo. Tunaomba ya kwamba maabudu haya na sifa siku ya leo yakubalike katika kiti chako cha enzi. Tupe neema Bwana ya kutukuza, tupe neema Bwana ya kuliabudu jina lako, tupe neema ya kuhudumu katika madhabahu haya, tupe kibali katika anga hii, kwa maana Bwana unastahili sifa zote. Tunakushukuru ni kwa sababu ya mwalimu wa asubuhi ambaye Bwana umeandaa nafsi yake, ni kwa sababu ya kuzungumza moja nasi. Usimamishe na umpe kibali anaposimama na kunena mioyo hizi. Baba, mtunukie neema na kibali kwa Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Kwa hivyo katika hali hiyo, nataka nimkaribishe mtumishi wa Bwana akaweze kuja kunena pamoja na sisi, na ngoja msaidizi wake amlete, ni kama huyu ndugu hajaoa. Amen.
Amen.
So nangoja yule ambaye assistant wake amlete, na kama hana atuambie tumwombee neema apate mwingine.
Hallelujah. That is right.
Praise the Lord.
Bwana.